Zangu wananchi wa Kenya, mahali popote mko, hata kama unani watch from Saudi Arabia, Dubai, Canada, America, Norway, wherever you are, mambo imechemuka, mambo imechemuka. Nimelia hadi nimeshindwa kumaliza kukula. I was about to die. Nikiona Stano ananyolewa live on camera. Sometimes hawa wanatumwa na Mungu wasaidie wananchi, wanapitia magumu, sikudanganyi. Na vile Joshua na timu yake wameng'ang'ana kutafuta Stano sio rahisi, na hata venye wameng'ang'ana kupata wale magaidi sio kazi rahisi. Wacha nikuelezee, Stano is going through a lot. Now if you people are going to delay, these people may finish, they are gonna finish Stano. Maombi yako na yangu tukiunga na pamoja, tukiweka pamoja, Mungu anaweza jibu. Let's tukue pamoja, tumuombe Stano. Is going through a lot. Is passing through a lot. What can we do? What can we do? Sisi kama team Senior Dave, sisi kama team Director J. Director J pia anapitia. Jana karibu achomwe. I don't want to discuss that, but I want to disclose this. What are we going to do? How can we help Stano? Sisi kama mafans hatuwezi fika mali huko. Kitu ambacho tunaweza kusaidia nayo ni transport, 1 2 3, chakula, nunue maji. That's the only thing we can do. Na prayer. Kitu ingine sioni. Sioni. Maombi, pesa ya transport. I think that's the only thing you can do. Lakini Stano is passing through. Nimeshangaa. Nimelia nikiona Stano ananyolewa live on camera. God, why this? Dave angekusaidia. Dave pia ameshikika kule. Do you want to tell me Dave angekuja kukusaidia Stano? Dave angesaidia Stano kwa sababu Dave ametoka kwa mkono wa Stano. So wacha nikueleze, my good friends, what can we do? Dave yule anapitia mambo mengi. Stano yule amekuwa kidnapped. Lakini nakwambia ya kwamba wale wanatafuta Stano wamejaribu. They have tried. They have tried a lot. Nikimalizia, if you're watching this video for the first time, kindly don't forget to subscribe. Like this video, ifikie watu wengi. Mimi nasema hivi, like this video, subscribe this video, ifikie watu wengi. Sisi kitu tunaweza kusaidia ni hiyo tu, maombi na pesa ya transport. Hiyo hatuwezi choka kutuma. Tutatuma, tutatuma until further notice. Sasa I want to finish. Yule gaidi anasema vizuri ati Stano alimfuata hadi kwao. Wenzanguni, ndugu zanguni, hawa wanafanya loyalty test. Tafadhali usifuate mtu kwake unless otherwise umesikia amechukua ile kitu unakuwa unatafuta amepeleka kwake, ndio you have authority to follow, mfuate hadi kwake. Lakini pia Stano, usitembee saa hii, hii sio Stano peke yake. Kwanza sina Dave, Director J, hao wote wanafanya loyalty test. Tembea na kitu ya kujihami. Please, tembea na kitu ya kujihami. Chukua bunduki, kuwe na license, fanya nayo kazi yako. Bunduki si kitu ya kupiga nao mtu, ni kitu ya kukuguide. Mambo ikikuwa ngumu, unaangalia venye utadefend wewe mwenyewe. Sasa yule mzee nikiangalia amekidnap Stano, amemfunga. Mungu linda Stano. Ndugu zangu, kesi, ukiona kesi itakupea shida, usiwahi fuatilia. Because hata Senior Dave angenisikiza wakati nilimwambia ya kwanza, wachana huu OCS, mambo haya yote yasingetokea. Lakini kwa sababu Senior Dave pia ni mtu ambayo anahakikisha kitu, ile kitu anafuatilia, anataka kufuatilia hadi aone matokeo yake. Ndio hii sasa.
Sisi hakuna kitu tunaweza fanya. Let's pray for these people. Otherwise, thank you for watching my video. Thank you for listening, for taking your time. Thank you for your time, please. Bye bye. And let's meet to the next episode as you think to subscribe.